Wewe mwenye uwezo, uwezo wa kutenda, unikaribie. Ninaomba msaada wako, yale yaliyofungwa kwenye maisha yangu, yale yaliyozuiliwa nisiyaone kwenye maisha yangu, kwenye macho yangu, maisha ulionipa, maisha ulionipa nisiyoyaona kwenye maisha yangu, kwenye macho yangu, unifumbue macho ya kiroho niweze kuona. Nipe moyo wa kuamini kwamba yale utakayonipa yatakuwa ya kwangu. Ee Bwana Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo, mwenye uwezo wa kutenda, unitende, unitende. Njoo kwangu, njoo kwangu, kile kilichokufa ukipe uhai. Wewe umefufuka ndani yangu, nami nimefufuka. Yale magonjwa yaliyokamata yameondoka kwa jina la Yesu. Yale maisha iliyofungwa yasiyo yangu, yasiyo yangu, leo hii macho yangu yakapate kuyaona, yakapate kuyaona. Ninaomba e Bwana, ninaomba e Bwana, nipe maisha ya kuishi yasiyo na huzuni, niondolee huzuni, nipe furaha. Kila pito, kila pito ninalopitia, kila pito ninalopitia, Yesu njoo, Yesu njoo, Yesu njoo, unipe furaha, unipe furaha, unipe amani, unipe amani, ili ninapoishi, ili ninapoishi niwe na matumaini. Ee Bwana Yesu, chochote ambacho kimeondoa matumaini ndani yangu kupitia neno lako lenye nguvu ya kuponya, ninaomba ee Bwana, nirejeshewe, nirejeshewe maisha yangu, maisha yangu yaliyopunguzwa ya kuishi kwa jina la Yesu, ninarejesha, ninarejesha, ninarejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Daudi anasema, Daudi anasema, Daudi alisema, maisha yangu, maisha yangu yalifungwa na kamba za mauti. Hiyo kamba, hiyo kamba iliyonifunga, iliyonifunga imeweka roho ya mauti juu yangu. Hiyo kamba ikatike kwa jina la Yesu. Hiyo tabu ninayopitia kwenye maisha yangu, ninakataa kuishi kwenye huzuni, kwenye tabu. Ninaomba maisha yangu, ee Bwana Yesu, uyakaribie, uandamane nami popote nilipo, kazini kwangu, kazini kwangu, unikaribie, uandamane na mimi, chochote ninachofanya, ee Bwana Yesu, andamana na mimi, mabaya yote, mabaya yote yaliyoelekezwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Daudi anasema akainua macho yake akatazama milima, akasema, msaada wangu utatoka kwa Bwana. Nami ya Bwana, msaada wangu, yale niliyoshindikana, yale yaliyoshindikana, msaada wangu uko kwa Bwana, uko kwa Bwana, uko kwa Bwana. Kila kilichoshindikana, ile mizigo mingi niliyobeba, msaada wangu uko kwa Bwana. Kila nilipofungwa, kila kilichofungwa, kila kilichofungwa, iwe ni watoto wangu kuto kupata kazi, leo hii, leo hii ninawafungua, ninawafungua kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, uruhusu macho yao ya kiroho yaone.
Maisha uliowapa, uwape hatima yao. Ee Bwana Yesu, nami naomba kila hatima ya maisha yangu iliyozuiliwa, narejeshewa kwa uweza wako wa kutenda katika jina la Yesu. Hebu ombea maisha yako, hebu ombea maisha yako kwa dakika chache, kwamba Mungu, niko mahali hapa, nimesikia neno lako, habari ya kufungwa, habari ya kufungwa, kwamba inakufanya usione kitu chako. Inawezekana kwenye maisha hujaona kitu chako. Dai kwa Mungu, dai kwa Mungu, mshawishi Mungu, mshawishi ili aje akupe kile ambacho kilitakiwa ukipate. Baba, katika jina la Yesu, hatuwezi Bwana, tunaweza kwa sababu wewe unatuwezesha. Wewe peke yako Mungu unayetuwezesha. Katika jina la Yesu, maisha haya tuliyo nayo hatuwezi bila msaada wako. Wewe ndiye Mungu unayetusaidia Baba, mahali tumefungwa ili tusione maisha yetu. Kuna mtu amefungwa, haoni hatima yake, amefungwa, amefungwa. Fungue Bwana, fungue Bwana. Mahala alipo sio mahala alitakiwa kuwepo, amekuwa nafasi isiyo yake. Baba, mkumbuke kwa jina la Yesu. Ipo muujiza kwako, ipo nguvu kwako, ipo uweza kwako. Omba, omba. Unajua ukinyamaza unaweza ukawa umefungwa, huoni hatima yako, lakini uombi. Daudi akasema, nikaomba sana ndipo Mungu akaniitikia. Je, kama wewe uombi? Lakini Daudi aliomba. Unajua hatima yako au mahali ulipo umepazoea. Omba kwa jina la Yesu, mwambie Mungu, ninadai vya kwangu, ninadai hatima yangu, ninadai maisha yangu, ninadai maisha yangu. Mwambie Yesu, ninadai maisha yangu, ninadai hatima yangu. Mimi sio wa hivi, ninahitaji kufanikiwa, ninahitaji kubarikiwa, ninahitaji kuona kile Mungu ulichonipa. Ndio, ndio, Yesu ni Bwana. Yesu yuko mahali hapa, anahudumia watu wake, atakuhudumia na wewe kama alivyowahudumia wale wanafunzi waliokuwa wanakimbia kwa sababu walikosa matumaini. Yesu anarejesha matumaini kwako kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie, Mungu akuongoze, Mungu afungue maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Pigie Yesu makofi mengi mengi.